Maadhimisho ya siku ya wanawake duniani ambapo wanawake wanasherehekea mafanikio waliyopata. Nipashe Digital imepata wasaa wa kuzungumza na wanawake mbalimbali ikiwemo mhariri mtendaji wa gazeti la Nipashe. Kaa na sisi mwanzo mpaka mwisho wa mahojiano haya.
Majina naitwa Mama Rehema, jina kamili naitwa Shamsa Daniel Isaya.
Unafanya kazi gani?
Hii ni mfanyabiashara ndogo ndogo.
Tunasherehekea siku ya wanawake duniani. Wewe unatoa wito gani kwa wanawake?
Wito wangu mimi ni mdogo tu kwa kina mama wote, tushirikiane, walokuwa juu watuinue tuliokuwa chini, ili tuzidi kuinuka zaidi, kwa sababu na sisi tunatamani tufikie pale walipofika wao.
Unadhani inaweza ikawekwa mikakati gani kuwasaidia?
Mikakati ya kutusaidia ni kutupatia mikopo japo midogo midogo, hiyo at least kidogo naona naweza ikatusukuma tukafika japo kidogo pale tukasongesha maisha.
Mama Samia Suluhu Hassan. Una chochote cha kumwambia siku hii ya leo?
Mama kama mama, si tukiwa kama bado ni watoto, na kumwambia bado lipo tatizo, liko pale pale, tuwezeshe mikopo ili tuweze japo tuinuke tufikie pale katika malengo yetu.
Kwa jina naitwa Lelo, mjasiriamali wa biashara ndogo ndogo.
Leo tunasherehekea au tunaadhimisha siku ya wanawake duniani. Wito wako ni nini kwa wanawake na kwa wanaume kwa ujumla?
Mimi ninachotaka kusema kwa wanawake wenzangu, wasilale tu nyumbani, waamke, wafanye biashara, wafanye kazi. Kama mimi nauza hapa matunda hapa, nina watoto watatu, ninasomesha, nalipa kodi ya nyumba kwa kazi yangu hii. Kwa hiyo hivyo nawaambia wanawake wenzangu wasikae wakasema kwamba hakuna kazi, nimeachika, sina mwanaume, anyanyuke akafanye kazi. Naomba mimi serikali itusaidie kama mikopo ili tupate mtaji, tufanye biashara, tupate sehemu hata ya kufanya biashara. Kwa mfano kama mimi hapa natembea tu, jua, mvua, vyote ni vya kwangu. Kwa hiyo ninachoomba kwa serikali itusaidie hata sehemu ya kufanya biashara na mikopo, labda tupate msingi wa kufanya biashara mkubwa.
Ya siku ya wanawake duniani, natambua unaweza ukawa una mama, una dada, una bibi, pengine mtoto wa kike. Tunaposherehekea siku hii, kwako ina tija gani?
Kwa majina naitwa Obi Salima. Katika kuadhimisha hii siku ya wanawake duniani, tunaona kwamba wanawake wameanza kupiga hatua kubwa ulimwengu mzima, hususan katika nchi yetu ya Tanzania. Na unaona kwamba hivi sasa kwanza tuna kiongozi wetu mkuu wa nchi Mama Dr. Samia Suluhu Hassan, na ni kwamba tunaendelea kupiga hatua kubwa sana katika nchi yetu na ulimwengu kwa ujumla. Kikubwa zaidi kwa upande wa watoto wa kike, tuendelee kuwajengea misingi ya elimu kwa wazazi sisi. Tuwajengee misingi ya elimu na tuendelee kuwalinda, kuhakikisha wanapata haki zao za msingi. Na wakati watoto tunaendelea kuwalea, lakini pia lazima tuwape matamanio kwamba unamuona leo tuna rais mwanamke na ambaye ndio anatuongoza katika taifa letu. Tunawajenga watoto katika misingi hiyo. Tuna mawaziri wanawake, tuna spika wa bunge Dr. Tulia Ackson. Kwa hiyo tunajaribu kuwajengea ile misingi ya kuwapa mifano kupitia viongozi wetu wa nchi. Lakini pia unaona hata katika nyanza za kimataifa tuna makamu wa rais wa Marekani. Ukiangalia Ujerumani ilikuwa kwa miaka mingi sana ameongozwa na Bibi Angela Merkel, na unaweza kuona kwamba ulimwengu umepiga hatua. Lakini cha msingi zaidi ni kwamba tuendelee kuwajengea misingi ya elimu watoto zetu, tuendelee kuwapa matamanio ya mafanikio yao baada ya hiyo elimu ambayo wanaipitia. Sisi kwa upande wetu wazazi, na tunaendelea kuishauri pia serikali waendelee kujenga mazingira mazuri hususan katika nyanja ya elimu, masuala ya afya. Tunaona kwamba tuna changamoto pia katika afya ndani ya nchi yetu, kwa sababu Tunahitaji watu wajawazito waendelee kupata kliniki ambayo itakuwa ya bure, waendelee kujifungua, sababu tumepata takwimu nyingi kwamba wazazi wanakufa wajawazito kwa sababu ya matatizo ya kujifungua. Kwa hiyo nafikiri serikali na yenyewe ikielekeza hilo eneo, tutakuwa tuna watoto wa kike wengi tunapoteza pasipokuwa na sababu. Lakini tukielekeza hususan Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia Suluhu Hassan akielekeza misingi mizuri katika afya hususan kwa wamama wale wajawazito na watoto, nafikiri tutakuwa na taifa lenye utulivu zaidi na watoto wenye afya, na pengine mbele ya safari tutakuwa tuna viongozi wazuri zaidi wanawake kuliko hapa tulipofikia. Asante.
Ujumbe wako wa mwisho katika kuadhimisha siku hii ni nini kwa wanawake na wanaume kwa ujumla?
Ujumbe wangu wa mwisho kwa upande wa siku ya kuadhimisha hii siku ya wanawake ni kuhakikisha wawe na kujipanga. Kwa mfano, unaweza ukawa kuna chama cha walimu, lakini pia kuna wanawake, kuna vikoba, kuna ma-angels mbalimbali. Waendelee kujipanga katika kujisaidia kiuchumi. Vile vikoba au ile mikusanyiko, na serikali imekuwa ikisupport. Maana yake wanapokuwa naweka mikusanyiko katika maeneo ya maofisi, iwe ni government, iwe ni private, wajaribu kuhakikisha kwamba wanajiorganize kutafuta haki zile za wanawake ziendelee kusonga mbele zaidi. Lakini hapa tulipo wameshapiga hatua, na nafikiri umoja wao ndio unaweza kuwasogeza zaidi mbele ya safari. Na sisi upande wetu wanaume tumekuwa na watu ambao wa kuwasupport. Sababu nakuta anatoka nakwambia naenda vikoba, natoka naenda mahali fulani. Maana yake unakuta wakati mwingine ndani unakwama na yeye anavuta mzigo, unakuja na mnaendelea kusaidiana.
Anasaidia kabisa.
Kwa hiyo hatua zimeendelea kupigwa, lakini umoja wao katika kila sehemu, iwe masoko, iwe vikoba, iwe chama cha walimu, iwe sehemu zozote, umoja wao ndio unaweza kuwasupport zaidi, na serikali nadhani ipo makini kuwafuatilia katika hatua wanazotaka kujipigia kiuchumi.
Mimi naitwa Tugura Ibrahim Sunza, ni mfanyakazi wa reki, ni fundi makenika. Tunapoadhimisha siku ya wanawake, tunawashauri wanawake wavae vizuri na wasiwakimbie wanaume zao.
Unadhani ni kwa nini umetoa ushauri huo?
Nimetoa ushauri huo kwa sababu sasa hivi wanawake nguo wanazovaa ni fupi kila wanapokwenda. Kwa tunawashauri wanawake wabadilike, wavae nguo nzuri, safi ambazo zipo kwenye maadili ya Tanzania.
Asante.
Habari, mimi naitwa Beatrice Mandai, ni mhariri mtendaji wa gazeti la Nipashe. Katika kuadhimisha siku yetu ya wanawake duniani, napenda kutumia fursa hii kuwatakia wanawake wote heri ya siku ya wanawake duniani. Nawaambia kuwa wanawake ni taifa kubwa na wana uwezo wa kubadilisha dunia kwa kazi wanazozifanya. Kama theme yetu inavyosema mwaka huu, wekeza kwa wanawake kutaharakisha maendeleo ya taifa na ustawi wa jamii. Basi kama theme inavyosema, wanawake tunaweza tukiwezeshwa na kufanya kazi kwa bidii. Cha muhimu ni kuzingatia nidhamu, bidii na utiifu kwenye kazi. Ukifanya hivyo, lazima utafanikiwa katika utendaji kazi wako. Na sisi kama Nipashe tunathamini mchango mkubwa wa wanawake katika sekta ya habari, katika kuleta mabadiliko ya kiuchumi na taifa kwa ujumla.